Hello, mambo vipi my beautiful people? It's your girl again Rising Jenny, na hii ni screenshot ya Kajenjere TV, kipindi ambacho kinakuletea update mbalimbali ambazo zimeweza kushika headlines kwenye mitandao ya kijamii. Hope umekuwa na wiki ambayo iko poa sana. Kama bado hujasubscribe channel yetu, bonyeza alama ya subscribe hapo chini, pia usisahau kulike, comment pamoja na kushare. Siku ya leo sitakuwa peke yangu, nitakuwa na Mr. Pimbi akitupa fact mbalimbali kulingana na story ambazo tutazipiga hapa siku ya leo. Mr. Pimbi, mambo vipi?
Mambo safi, ni aje?
Mimi niko poa. How was your weekend?
Ah, my weekend was very good. Yes.
Umetumia weekend yako vipi ama ulienda kuspend wapi?
Weekend yangu nilikuwa kikazi zaidi. Siku ya Jumamosi kikazi, Jumapili kidogo ndo nilikula kula bata kidogo.
Kwa hiyo ulitoka na familia?
Eh, nilitoka na familia tukaenjoy, nikawarudisha.
Okay, sasa tunaona bwana, hii story ya Mbosso pamoja na Baba Levo imeendelea kupamba moto, sasa hivi imekuja kwa sura tofauti. Tunaona Mbosso ameshindwa kuendelea kukaa kimya, ameamua kulivalia hili swala njuga na kumvaa Baba Levo. Sasa haya mambo yanaendelea mitandaoni, lakini wale ni watu ambao walikuwa tuseme kama familia moja. Walikuwa wana uwezo wa kupigiana simu ama kuitana wakaliongea hili swala. Kwanza tuongelee huu mjadala, yaani unaona vipi hao watu ambao wana uwezo wa kuitana wakaongea mambo yao na wakayasort, kuweka vitu vyao on public kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu akawa anaona. Unaliongeleaje hili swala?
Kwanza mimi niseme tu na niwe muwazi ni kwamba I think si swala zuri kwa sababu kama unavyosema ni watu ambao wanafahamiana vizuri, wanajuana vizuri, ni watu ambao wangeweza kupigiana simu, kuwasiliana kwa namna yoyote ile, wakakaa chini wakajadili kwamba shida ni nini, changamoto ni nini, especially mzigo huu unamwangukia Diamond Platnumz kwa sababu yeye ndo mkubwa kwao, yeye ndo kama baba yao, umeelewa? Atakachokiongea Diamond ni rahisi sana Baba Levo kukisikiliza, na atakachokiongea Diamond ni rahisi sana Mbosso kukisikiliza. Kitendo cha Diamond na yeye kuendelea kutweet kwenye mitandao yake ya kijamii ndo anazidi kulipa jambo hili lizidi kupamba moto. Yaani sasa sana moto umewaka afu wewe unazidi kuongeza kuni. Alafu unategemea moto uzime, sio rahisi. Kwa hiyo Diamond ndo anachochea moto. Wakati hivyo yeye alitakiwa awe anatumika kuuzima huo moto.
Okay, sasa tumeona Diamond Platnumz ameingia kwenye ukurasa wake wa Instagram akawa ameposti baadhi ya maneno kama kumuonya Baba Levo pamoja na Mbosso, na yeye akaingia kwenye mtandao wake vile vile, na yeye akawa ameandika baadhi ya maneno kuhusiana na Baba Levo, then akamtaka Diamond Platnumz ndo amuonye nani Baba Levo. Baba Levo na yeye akaenda kwenye hiyo mitandao hiyo hiyo ya kijamii kwenye ukurasa wake wa Instagram akaenda kucomment pale, akaandika kwamba anaomba msamaha. Wewe unadhani ni sawa hawa celebrities wetu linapotokea swala kama hili kwenda mitandaoni like kuombana msamaha, yani vitu kama hivyo?
Sio sawa. Na binafsi nikiangalia umezungumzia swala la Diamond labda kwenda kwenye mitandao yake ya kijamii kumkanya Mbosso, kumkanya na Baba Levo. Mimi najiuliza ye Diamond hiyo nguvu ya kumkanya Mbosso anaitoa wapi? Kwa sababu we all know source alikuwa ni nani wa kila kitu.
Actually Diamond hajamkanya Mbosso. Alimwambia like ana haki ya kukasirika, kureact like.
At the same time amemuomba asimjumuishe kwenye ujinga huo. Sasa tafsiri ni kwamba amemkanya, umeelewa? Ila hapa mwanzo tu ni kama amepuliza, hakutaka kuonekana kwamba yeye yuko kwenye upande tu wa Baba Levo peke yake. Ametaka kuonyesha kwamba bado hajapendezwa na kile kitu ambacho Baba Levo amefanya. Lakini sisi tujiulize, ni kitu gani ambacho Diamond alipaswa kukifanya before? Diamond alipaswa kumkanya Baba Levo, alipaswa kuzungumza na Baba Levo na sio kuzungumza na Mbosso. Ukiniuliza kwa nini, mimi nitakujibu. Sababu ni Baba Levo ni mtu ambaye anafanya kazi Wasafi. Wasafi iko chini ya Diamond Platnumz, Wasafi TV, Wasafi Radio. Baba Levo huyo huyo ndio msemaji na mzungumzaji wa Diamond Platnumz, na amezungumza vitu vingi sana ambavyo vinamzunguka Diamond Platnumz, lakini vitu ambavyo vinazunguka hata familia yake.
Mind you one thing, kipindi cha nyuma Diamond Platnumz aliwahi kusema hana msemaji.
Hana msemaji, lakini we all know Baba Levo anafanya kazi gani. Sio, umeelewa? Hata kipindi Baba Levo anakuja anazungumza mambo mbalimbali, Diamond hajawahi kuja kuzungumza akasema Baba Levo ni msemaji wangu. Na anapozungumzia masuala ya WCB au masuala ya Diamond Platnumz, ye Diamond hajawahi kuja public akasema ni msemaji wake. Lakini tunaona ni mtu ambaye yuko naye pamoja. Si unaelewa? Kitendo cha yeye Diamond kuwa pamoja na Baba Levo wakati mwingi ni kitendo ambacho ndio kinatupa mashaka, kwa sababu kama Baba Levo angekuwa hana ukaribu na Diamond, hakuna mtu ambaye angeweza kumsukumia huu mpira Diamond Platnumz. Na Diamond ana nafasi kubwa sana ya kumkanya Baba Levo na tusione Baba Levo akifanya chochote. Lakini Diamond hajafanya hivyo. Matokeo yake tumemuona anakuja anazungumza mpaka na Mbosso, which is so sawa. Yeye apaswa kukaa na Baba Levo ambaye ni mfanyakazi wake. Sikiliza, hiki unachokifanya sio sahihi. Kwanza unachafua image yangu na mimi ndio naonekana na kutuma. Na hiyo ndio image inaonekana katika jamii. Kwa hiyo yeye Diamond alipaswa kudili na Baba Levo tu, wala asingedili na Mbosso wala kudili na mtu yoyote. Na Baba Levo asingeweza kukaidi kauli ya Diamond. Mimi nakwambia, yani Baba Levo hana kiburi, hana nafasi ya kukaidi kauli ya Diamond Platnumz kwa namna yoyote ile. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kinachoendelea kwangu mimi ni kitu ambacho ye mwenyewe Diamond ni kama ni source wa hicho kitu. Kwa sababu nguvu ya kulikomesha hili analo bila hata kuzungumza na Mbosso, bila hata kumfuata Mbosso. Na nimeshangaa Diamond kuona anakwenda kuzungumza na Mbosso. Unaenda kuzungumza na Mbosso kivipi? Umetumia busara gani na akili gani kuzungumza na Mbosso? Mbosso ambaye ameanza kuchokozwa. Aliyevujisha zile video ni nani? Ni Baba Levo. Na bado Baba Levo akasema zipo video zingine nitazivujisha. Si unanielewa? Mbosso anakwambia siku ile wakati wanarekodi Diamond hakuwepo. Zile video siku ile wanarekodi studio Baba Levo hakuwepo. Jiulize swali la msingi. Hizo video Baba Levo amezitoa wapi? Yeye Diamond baada ya kuona Baba Levo anavujisha zile video, kile tu kitendo sio kitendo kizuri, kwa sababu tunajua wote Power ndo ngoma pendwa kwa sasa hivi. Kwa kitendo kile ni kitendo ambacho kinakwenda kuichafua Power, ni kitendo ambacho kinakwenda kumchafua Mbosso. Yeye kama bosi wa zamani wa Mbosso ambaye amefanya kazi vizuri na Mbosso, alitakiwa kukemea kile kitendo kwa Baba Levo, lakini hatukuona akikemea, alikiacha na tena alikaa kimya. Si umeelewa? Kwa hizi ndo sababu ambazo mimi zinasababisha niseme kwamba source wa kila kitu ni Diamond Platnumz. Tutadili na Mbosso, tutamzungumzia Baba Levo, tutafanya. Baba Levo hakuna kitu ambacho anaweza kuzungumza kitu ambacho Diamond hapendezwi nacho. Hawezi kuzungumza Baba Levo. Baba Levo anafanya yale yote ambayo yanamfurahisha Diamond Platnumz, na huo ndio uhalisia.
Okay, tuendelee hapo ambapo unasema Baba Levo anafanya kila kitu kwa ajili ya kumfurahisha Diamond Platnumz. Tunaona yani mtu akiwa hayuko kwenye cycle ya Diamond, Baba Levo huwa anatumia nguvu kubwa sana like kumdidimiza yule mtu. As we all know, Mbosso alitoka WCB na sasa hivi anajimanage mwenyewe na anafanya kazi zake mwenyewe. Ila hatujai kuona hizi kasumba kipindi cha nyuma ambacho Mbosso alikuwa yuko WCB. Nadhani ushirikiano ulikuwepo, like wanasaidiana kama hivyo. Hili swala limekuja kutokea tu mara baada ya Mbosso kuwa anajitegemea yeye mwenyewe, ndo Baba Levo kaja juu like anataka kumdidimiza. Wewe unadhani hicho anachokifanya Baba Levo, ni mtu ambaye anaangaliwa na watu wengi, mtu ambaye anaangaliwa na vijana wengi, unadhani ni sawa?
Hiki kitu sio sawa na mimi siwezi kukisupport. Na nikisikia mtu yoyote anasupport jambo kama hili, ujue huyo ni mjinga. Na ni maskini wa kufikiria na kutafakari. Ni maskini pia wa kujua na kujitambua, kwa sababu Mbosso ametoka Wasafi, sawa? Wakati anatoka Mbosso wametoka watu wengi sana pale Wasafi. Ametoka pia Lavalava. Umeona wapi Baba Levo akimshambulia Lavalava? Hakuna mahali ambapo umeona Baba Levo akimshambulia Lavalava. Jiulize kwa nini Baba Levo hajaanza kudili na Lavalava, anadili na Mbosso. Ni ukweli ambao usiopingika. Mbosso sasa hivi ndio talk of the town. Ngoma yake imefanya vizuri kwenye digital platform, ndio anaongoza kwa namba.
Namba zinakimbia.
Si umeelewa? Sasa hii chokochoko ndio inatuthibitishia kwamba kumbe Wasafi yale yanayosemwa mitaani kwamba huwa hawapendi kuona msanii mkubwa akijitokeza na kufanya vizuri zaidi ya Diamond Platnumz, hii ndio inasababisha tuamini haya. Na mimi naanza kuamini kwamba ni kweli ukitoka Wasafi hawapendi kuona wewe ukifanya vitu vya kumzidi mkubwa wao ambaye ni Diamond Platnumz.
Umeelewa? Na yeye Diamond ameendelea kulilea hili swala la Baba Levo. Do you think Baba Levo angekuwa anamsema Zuchu au angekuwa anamsema mama yake Dangote, Baba Levo Diamond angeweza kukaa kimya?
Hapana.
Asingeweza kukaa kimya. Hili ambalo Baba Levo analifanya ni manufaa ya Diamond Platnumz, na hili ambalo Baba Levo analifanya linamnufaisha Diamond Platnumz, na ndio maana tunaona anajifanya kama anakanya kwa upande wa Baba Levo na upande wa Mbosso, which is sio sawa. Baba Levo ni mfanyakazi wake na ni mtu ambaye anamsemea Diamond Platnumz, kila mtu anafahamu. Kwa tulitakiwa kumuona Diamond tena sio public, tutakiwa kuona Baba Levo akistop kuendelea kuongea haya maswala juu ya Mbosso, si umeelewa?
Okay.
Lakini tunaona Baba Levo bado anaendelea kuongea na matokeo yake Diamond anakuja na kuanza kuzungumza vitu ambavyo have make sense katika jamii. Oh, mimi sijamtuma mtu, sina msemaji. Ukikana hivyo kila mtu anajua, unatufanya sisi kama watoto. Watu wote wanajua kwamba Baba Levo ndio mtu ambaye anakuzungumzia wewe, maisha yako mpaka familia yako mpaka muziki wako. We all know. Si unanielewa? Kwa hiyo anatakiwa kukaa na Baba Levo, kuzungumza na Baba Levo na kuyamaliza haya mambo kimya kimya. Lakini kitendo cha kuja na yeye kutoa comment kama hii, tafsiri ni kwamba ni wazi kabisa sasa yeye Baba Levo anatumwa na Diamond na Diamond ndio anayemtuma Baba Levo.
Okay, hizo zilikuwa ni facts za Mr. Pimbi. Wewe mtazamaji, what do you think? Kama bado ulikuwa huja subscribe channel yetu, bonyeza alama ya subscribe hapo chini. Pia usisahau kulike, kucomment pamoja na kushare.